A'udhu billahi as-sami'il 'alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي النبي صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. آمين يا ربي آمين. أول tunawashukuru wale wote ambao wamehudhuria katika darsa hii, katika silsila na muendelezo wa darsa za kueleza ahadith zilizo katika kitabu cha Targhib wa Tarhib cha Al-Hafidh Abdul Qawi Abdul Azim Al-Mindhiri rahimahullah. Na vile vile tunawashukuru wale wote ambao wanafuatilia katika TV ya ZBC2 wema unaoendelea, na vile vile channel yetu ya Dua TV. Mwenyezi Mungu awape kila la kheri, awabarikie na ajalie kila nukta iwe katika mizani ya hasanati siku ya Kiyama. Amin ya Rabbi, amin. Kadhalika Mwenyezi Mungu tunamuomba Jalla waala katika muda huu, katika pahala hapa patukufu siku ya leo tukufu, Mwenyezi Mungu Jalla waala awaponeshe, awape shifa wagonjwa wote wetu, hasa wale ambao walikuwa katika nasi katika darsa hizi, na kadhalika maiti zetu ambao wametangulia tulikuwa nao hapa katika darsa zilizopita. Amin rabbi amin. Tunaendelea na kueleza mlango wenye kuzungumzia at-targhib fi ittiba'i al-kitabi was-sunnah, ma kuraghibisha, kupendezesha, kuwavutia watu katika kufuata kitabu cha Mwenyezi Mungu na kufuata sunna yake, na kinyume chake kuwakemea watu katika kuandamana na kuzivaa bid'a ambazo mwisho wake utakuwa mbaya, kama tulivyosema katika wiki iliyopita. Leo tunaendelea na hadithi namba 90 ambayo tuliacha katika wiki iliyopita, hadithi ya Sayyidina Abdullah ibn Amru radhiyallahu anhuma. Hadithi hii ambayo yasema, wa an Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam likulli amalin shirra, likulli amalin shirratun, wa likulli shirratin fatra, faman kanat fatratuhu ila sunnati faqad ihtada, wa man kanat fatratuhu ila ghairi dhalika faqad halak. Rawahu Ibn Abi Asim wa Ibn Hibban fi sahihayhi. Tayib. Na hadithi itakao baada ya hii ambayo vile vile itaelezea kwa urefu riwaya hii, lakini imekuja katika mapokezi ya Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu, tutaisoma baadaye. Abdullah ibn Amr, Mwenyezi Mungu amradhi na baba yake, anasema kwamba amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie, likulli amalin shirra, likulli amalin shirra, yani kwa kila kitendo, kwa kila kitendo kuna kitu mwanzo wake. Al-Imam Al-Mundhir rahimahullah anaelezea maana shira, anasema wa shirratu shabab awwaluhu wahdata, yani kwa mfano mwanzo wa ujana, ujana mwanzo wake pale mwanzo mtu anapokuwa machachari pale hashikiki.
Hana hikma kabisa, anachacharika. Ile anaambiwa katika shirra ya ujana. Kwa hiyo ni mtu kuwa na hima na nishati ya jambo fulani mwanzo wake, ndivyo inavyokusudiwa neno hili an-nishat wal-himma katika jambo. Sasa ikiwa kila amali anayetenda mtu, kama Mtume katika hadithi anavyoeleza kwamba likulli amalin shirra, kila jambo lina himma, kila jambo lina himma yake mwanzo, kila jambo linakuwa na nishati. Mtu anapolianza jambo anakuwa na nishati kubwa, anakuwa na hima hali ya juu kabisa. Walikulli shirratin fatra, walikulli shirratin fatra, na katika hiyo mwanzo huo nishati basi inakuwa na kipindi, inakuwa na muhula fulani hivi, mtu ambao muhula huo atapita akiwa na ile hima yake ya hali ya juu kabisa katika jambo lile kulitekeleza. Walikulli shirratin fatra, walikulli shirratin fatra, na kila hima basi ina kipindi fulani hivi cha mchemko au muhemko wa jambo lile ambalo mtu analiendea. Sasa basi ikiwa ni hivyo, faman kanat fatratuhu ila sunnati faqad ihtada, yule ambaye hima yake na kipindi hicho kakitumia katika kuiendea sunna, yani mwenendo wa Mtume ndio sunna. Na neno sunna lina maana nyingi, labda niseme kwa kifupi tu ili watu wasije wakafikiria, wasije wakawa na tafsiri tofauti juu ya maana ya neno sunna. Nini maana sunna? Tariqa. Sunna maana yake ni njia. Kilugha sunna maana yake nini? Tarika ni njia. Istilahi neno hili linatumiwa kwamba njia ambayo Mtume wa Mwenyezi Mungu ameitumia, kama anavyosema Imam Shafi'i rahimahullah. Al-Imam Shafi'i anasema as-sunnatu as-sunnati as-sunnatu ma sannahu sallam, sunna na ni mwenendo ni ule ambayo kwamba kwa kisheria anauendelea aliopitia Mtume wa Mwenyezi Mungu, min qaulin au fi'lin au amalin, kwa vitendo au kwa maneno. Min qaulin, kwanza kwa maneno, au fi'l, au kwa vitendo, au takririn, au kwa kukubali. Manake nini? Manake anaweza Mtume wa Mwenyezi Mungu akaamrisha jambo kwa maneno hata kama yeye mwenyewe hakulifanya. Na ziko hadithi nyingi za Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema fanyeni kitu fulani, amkeni mapema, leteni jirani fulani, someni. Anafanya hivi Mtume anawaambia masahaba jambo fulani walifanye. Hiyo ni kauli yake Mtume wa Mwenyezi Mungu anaamrisha. Au fi'lin, au kuna jambo Mtume akawa analifanya masahaba wakalahidh, wakajambulia, wakalijua, kwa hivyo nao wakalifuatilia wakalitekeleza, hiyo vile vile ni sunna. Au takririn, au Mtume wa Mwenyezi Mungu kuna jambo limefanywa mbele yake kalikubali. Na yapo mengi kama tulivyosema, yako mengi. Hiyo hapo katika hapa matatu ndipo sunna inapocheza: kauli, fi'li au iqrari ya Mtume wa Mwenyezi Mungu. Rudia katika kitabu Risala ukurasa wa 478 maneno ya Imamu Shafi'i rahimahullah alayhi. Kwa hiyo sunna tunakusudia hapa, kwa mfano kama hivi tunasoma sisi haya maneno ya Mtume ndio sunna zenyewe, ka hadithi Nabii sallam, hizo ni sunna. Au sunna ya vitendo kama katika sala Mtume alifunga mikono, Mtume alinyanyua mikono katika itidal, Mtume alitawanya, alifunga mikono katika anaposujudu, hakadha. Mtume alinyoka aliporukuu, Mtume alisujudu kwa vitendo, kwa viungo saba. Ni hivi katika sala. Na vile takriri ni kasukutihi an fi'li sahaba, ni kama vile Mtume Mwenyezi Mungu kunyamaza alipoona masahaba kuna vitendo fulani wamefanya, Mtume hakukasirika wala hakukataza, akanyamaza kimya. Maanake nini? Karidhia jambo lile kafanya Mtume Mwenyezi Mungu, karidhia. Kwa hiyo masahaba wakaelewa maneno haya kwamba kumbe Mtume akinyamaza kimya maneno kama manake karidhia. Au vile vile sunna inaweza kuwa ni wahi wa Mwenyezi Mungu. Wahi wa nini Mwenyezi Mungu? Kama anavyosema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah alayhi. Imam Ibn al-Qayyim anasema kwamba sunnatu, hiyo sunna ni kama wahi, kwa sababu as-sunnatu sharihatun lilqur'ani wa mubayyinatin lahu.
Sunna ni kielelezo cha Qur'ani na ubainisho wake. Sunna ni kielelezo cha Qur'ani na nini? Ubainisho wake. Kwa maana kwamba kuna mambo mengi ambayo Qur'ani imeyataja lakini haikuyaeleza. Qur'ani imefanya nini? Imeyataja lakini haikuyaeleza. Sasa sunna ndio imekuja kueleza. Kwa mfano jambo jepesi kabisa, sala ya dhuhuri na rakaa 4. Katika Qur'ani hakuna pahala palipoambiwa dhuhuri rakaa 4, wala alasiri rakaa 4, wala magharibi 3, wala isha 4, wala sala alfajiri rakaa 2. Hakuna katika Qur'ani maneno kama hayo. Lakini vitendo vya Mtume Mwenyezi Mungu vimeonesha, zimefundisha sunna iko hivyo. Na vile vile sunna ndiyo mmoja katika masdar, chimbuko la sheria. Kama anavyosema Imam Ahmad rahimahullah, as-sunnati tansakhu al-Quran, sunna inakuja kama tulivyosema mwanzo, kupambanua na kutia nguvu Quran, na sunna ndiyo ina. Sasa je, maimamu wanasema nini juu ya sunna? Nisiende mbali sana, maelezo yako mengi. Sunna ni kielelezo cha kinyume cha bid'a. Anasema Imam Malik rahimahullah, as-sunnatu safinatu Nuh, as-sunna safinatu Nuh, sunna ni kama jahazi la Nabii Nuh. Man rakabaha naja, atakayepanda katika sunna ataokoka. Atakayepanda katika jahazi la Nabii Nuh atafanya nini? Ataokoka. Wa man takhallafa anha halak, na atakayekwenda kinyume na jahazi lile ataangamia. Kwa hiyo ni kama jahazi la Nabii Nuh, kila aliyepanda kaokoka na kila aliyekuwa hakupanda kaangamia. Wa bil aksi, manake aliyekuwa hakupanda, aliyekuwa hafuati sunna, manake anafuata nini? Bid'a, na kwa hivyo ataangamia, ataangamia. Maneno yako mengi juu ya taarifu ya sunna, kwa hiyo tutosheke na haya machache ambayo tumeyataja. Turudi katika hadithi yetu ya kwamba kila amali ina kipindi cha nishati pamoja na himma ya hali ya juu kabisa. Sasa huyo mtu ambaye kwamba nishati yake, himma yake kaitia katika sunna, kaitia katika mwendo wa Mtume, ndio unapoambiwa kwamba huyo faqad ihtada, kishaongoka. Vile vishindo vyake, akili yake, nguvu zake, wakati wake kautumia katika kumfuata Mtume Mwenyezi Mungu, katika kujibidisha na sunna, faqad ihtada, huyo akafanya nini? Kishaongoka. Waman kanat fatratuhu, kinyume chake sasa, waman kanat fatratuhu ila ghairi dhalika, na yule ambaye kwamba hima yake na nishati yake haikuwa katika mwendo wa Mtume, faqad halaka, kwa hakika amepotea. Kwa hakika mtu huyo amepotea. Kwa hiyo hadithi imenyooka kabisa, wala haijapinda wala haina wasiwasi wote. Rawahu Ibn Abi Asim wa Ibn Hibban fi sahihihi. Vile vile katika mapokezi ya Ibn Hibban mengine na mapokezi ya Abu Hurairah radhiallahu anhum kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu amesema likulli amalin shirra. Ameanza hivyo hivyo, kila amali ina mwanzo wake na nishati yake ya mwanzo kabisa. Walikulli shirratin fatara, lakini na hizo nguvu na nishati yake ina kipindi maalum. Fa in kana sahibuha sadan, hapa Mtume akatumia neno hili sadan au qariban, ikiwa yule mfanyaji sadan amefanya nini kwa nguvu, kazitosa nguvu zake katika jambo kama lile, au qariban, au kakurubia zaidi. Katika mapokezi mengine muqariban, farjuhu, mtu huyo mtarajieni katika mambo ya khairi. Manake narudia tena, fa in kana sahibuha sadan, Juhudi yake ikiwa mtu huyo kaisukuma au qariban, kari kujikurubisha, farjuhu, mtu huyo mtarajieni, kwa maana katika mambo ya nini, ya kheri. Wa in ushira ilaihi, hapa sasa, wa in ushira ilaihi, na akiwa mtu huyo atanyoshewa vidole, atafanya nini? Ushira ilaihi, atanyoshewa vidole. Hii tena jamani, imetoka wapi? Huyu mbona hivi? Yani anafanya kitu ambacho katika sunna hakimo, kwa lugha nyingine. Ile juhudi yake kaifanya mpaka imekuwa too much, katoka nje ya mstari, kwa sababu sunna zinajulikana. Waislamu mashallah katika jambo ambalo wamenihifadhi baada ya Qur'ani nini? Ni sunna. Sasa mtu akajikita mpaka akafika pale ananyoshoa vidole, yule kijana, yule kijana. Anasema wa in ushira ilaihi bil asabi'i, akinyoshewa vidole, fala ta'duhu, huyo msimuhesabu. Huyo msifanye nini? Msimuhesabu. Kwa maana kesha kwenda kombo. Tunaelewana eh? Kisha kwenda kombo. Twenda katika hadithi nambari 91. Wa an Anas radhiyallahu anhu qal, na kutokana na sahaba mtukufu Anas ibn Malik, Mwenyezi Mungu amradhi, anasema kwamba amesema Mtume Mwenyezi Mungu, man raghiba an sunnati falaysa minni. Subhanallah. Hadithi na maneno machache tu, lakini imesimama kama msumari na inafarikisha baina sunna na bid'a, na inamweka wazi kila mmoja katika sisi afahamu anasimama wapi. Wajua wakati mwingine hapahitaji maneno mengi marefu. Kama jana nilikwenda harusini, nikakutana na mtu mmoja. Baada ya kuzungumza nikatoa kalima pale kuhusu habari ya kuwashajiisha watu vijana kuoa, namna gani Mtume Mwenyezi Mungu aliwaambia vijana, ya ma'shara shabab man istata'a minkum albaa falyatazawwaj, enyi vijana mwenye uwezo miongoni mwenu naoe. Kisha Mtume akawarahibisha kwa kuwatajia faida za kuoa, fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsan lilfarji, hiyo inasaidia mtu kufumba, kuinamisha macho yake na kuhifadhi utupu wake. Nikaeleza hadithi hii kwa kirefu katika mmoja wa msikiti ambao tumekuwa na harusi jana. Ala al-asa wal asaf shadid, mtu mmoja akanifuata akanambia, mimi mambo haya ya kuoa mimi niko mbali mbali nao sana, bisaraha kabisa, wala hakuficha. Sema yeye, mimi mambo haya ya kuoa haya mimi niko mbali kabisa. Sasa mtu kama huyu unamrudisha vipi katika hadithi kama hii ya Mtume, man raghiba an sunnati falaysa minni? Tumeelewana eh? Kwamba atakayeona kajitosheleza hana haja ya mwenendo wangu, huyo si katika mimi. Atakaye asiyependa mwenendo wangu, manake sijui mnanielewa. Mwenendo wa Mtume uko wazi. Mtume katika mambo anayopenda mojawapo ni kuoa wanawake, na kuoa wanawake ni jambo ambalo limependezeshwa na Mwenyezi Mungu kwa wanadamu wote, namna alivyotuumba, kila yani wanaume wote, kila namna tulivyoumbwa tunapenda kuoa. Hata wanyama vile vile wanapenda majike, madume wanapenda majike. Hai, mtu anasema mimi haya mambo haya hapana, hapana kabisa, mimi mambo haya niko mbali nayo. Sasa mnajiuliza, huyu mtu vipi? Tumweke kundi gani? Ikiwa Mtume Mwenyezi Mungu aliwaambia baadhi ya masahaba, alimuuliza ushaoa? Sijaoa. Basi fanya uoe. Mwingine akamwambia usiokafa hali ya kuwa bila kuoa. Mwingine akamwambia oa hata kwa kutoa mahari ya chuma, pete ya chuma.
Mtume anaraghibisha masahaba waoe. Huku kuna mtu anasema yeye, mimi mambo ya kuoa, mimi mambo haya niko mbali nayo. Na kuna hadithi sahihi ya wale mabwana watatu waliokwenda kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu kuulizia habari zake, wakaambiwa habari ndefu, wakaona kwamba kumbe mtume mwenyewe hana juhudi yoyote, analala, anafanya hivi na hivi. Mmoja asema mimi kuanzia leo nitafunga kila siku, mambo ya kula kula mchana hapana hapana, mimi nataka kuwa kama malaika, nafunga kila siku, hakuna kula. Hivyo. Mwingine nitasali siku kila siku. Mwingine anasema mimi sioi kabisa, lam atazawaju nisa, mambo haya ya kusikia mwanamke mimi niko mbali nayo, sitaki kabisa kushughulishwa nao. Kwanza wanawake wenyewe mtihani, wanawake wenyewe ni nini? Mtihani. Huyo mtu manake mfano kama hivyo anasema kwamba kwa hiyo mimi mambo ya wanawake sitaki kabisa. Mtume aliposikia akasema nini? Sema hapana, sio hivyo, sio hivyo. Mimi ninaoa wanawake, nalala, ninapumzika, nafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo yule bwana mimi sikumfahamu kusema kweli, na ni ngumu kumfahamu. Tumeelewana? Kwa sababu sifa ya ujana dume ni nini? Ni kuoa wanawake. Na Mtume Mwenyezi Mungu, sunna zimekuwa na nguvu kwa sababu kila alilolisema Mwenyezi Mungu ameliwekea kinga, wama yantiqu anil hawa, wala yeye Mtume Mwenyezi Mungu hasemi kwa yale kwa kujitakia mwenyewe, kwa kujiropokea tu kwa matamanio yake mwenyewe. In huwa illa wahyun yuha, hayakuwa ayasemayo isipokuwa ni wahyi aliyofunuliwa na Jibril toka kwa Mwenyezi Mungu. Tumeelewana eh? Na ndio maana Mtume Mwenyezi Mungu ilipokuwa anasema wahi mtupu, mtupu, kwa hiyo anaweza kusema neno likawa akasema hili ni halali na watu ikabidi walihalalishe walifanye, na anaweza kusema neno kwamba hili ni haramu na watu wakafuata wakasema hili ni haramu. Mwenyezi Mungu asema yuhillu lahum at-tayyibati, Mtume Mwenyezi Mungu anahalalishia mambo mazuri mazuri, wa yuharrimu alaihimul khaba'itha, na Mtume Mwenyezi Mungu anaharamishia mambo mabaya mabaya. Wa anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim, kama imekuja katika sura, katika Qur'an tukufu sura Al-A'raf. Kisha mwisho akasema ulaika humul muflihuna, hao ambao watamfuata mtume kwa kuwahalalishia mambo wakayafuata, akawaharamishia mambo wakayaacha, ulaika humul muflihuna, hao ndio waliofanikiwa. Al-A'raf 157. Tunaelewana eh? Ehe. Sasa mtu wallahi, Mwenyezi Mungu atusaidie, akisema yeye yuko mbali na mwenendo wa mtume inakuwa ngumu kidogo kumuelewa, au itakuwa kuna mushkeli kidogo. Nafikiri mnanifahamu. Itakuwa kuna nini? Mushkeli kidogo, pengine ile mobile yake haina network, haisearch network. Mnanielewa ndugu zangu eh? Na mobile ukiwasha inafanya nini? Inatafuta network, na ikikamata network unaweza kupiga saa yote unapotaka mwenyewe. Sasa ikiwa mtu si mobile yake haina network, sasa tena usimlaumu. Sasa mtu hawezi kufanya kupiga chochote, hana network. Sijui mnanielewa ndugu zangu? Ehe, lakini itabidi afanye juhudi ya kutafuta solution, kwa sababu tumeumbwa sisi pamoja na wanawake, na miongoni mwa starehe kubwa sana ambazo Mwenyezi Mungu katuumbia sisi wanaume ni wanawake, kama ambapo kawaambia wanawake wanaume. Na mpaka baadhi ulama wal mufassirin wakasema kwamba tafsiri ya ile dua katika sura al-Baqara, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, hasanatun fid dunya ay almar'atu salihah. Mwenyezi Mungu tupe mema hapa duniani, utupe mema kesho akhera. Atina fid dunya Hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mema ya hapa duniani tukaambiwa ni nini? Ni mwanamke mzuri. Mwanamke mzuri eh? Lakini vigezo vya uzuri vya Kiislamu, sio vigezo vya uzuri vya kidunia. Kila anayekuwa na shepu nzuri, kila anayevaa nguo ya kumbana, kila anayeachia nywele wazi, kila anayejipodoa ndo mzuri. Sio namna hiyo. Mwanamke mzuri ni yule ambaye kwamba almar'atu allati tu'inuka ala amri ala umurika ad-dini wad-dunya, ni yule ambaye kwamba anakusaidia wewe mume katika mambo yako ya dini na kidunia. Lazima katika mambo ya dini awe na msaada kwako wewe. Kwa mfano, anakuamsha alfajiri, anakuhimiza kutazama ndugu zako. Na hapa mtihani, wanawake wengi sifa hizi kwa sasa hivi wanazikosa. Mwanamke aamshwe yeye tu kila siku, maana yeye ndo anachoka sana kuliko wewe. Wewe una kazi ya kumwamsha yeye tu. Na mwanamke anahimiza kwa kusaidiwa ndugu zake yeye tu, sio ndugu wa mume. Sasa hili ni tatizo. Mfano mzuri Bibi Khadija, namna gani alivyokuwa na msaada mkubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bibi Khadija alikuwa na msaada mkubwa kwa Mtume. Kila tatizo Mtume alilokuja nayo likifika kwa Bibi Khadija radhiallahu anha, tatizo lile linamalizika. Likifika kwake linamalizika. Mwanamke alikuwa dhakia, alikuwa na akili kweli kweli na busara za hali ya juu kabisa. Kwa hiyo sio uzuri wa mwili tu, hapana, sio namna hiyo. Uislamu haumtazami mwanamke mzuri kwa kiwiliwili. Kama vilivyokuja vile vigezo vinne vya kuoa. Lakini Mtume cha nne akasema nini? Walidiniha tunkahu almar'a bi arba'a, mwanamke huolewa kwa mambo ngapi? Manne. La kwanza, naam, kwa uzuri wake. Haya, tuanze hilo tunalotaka sisi. La pili, nasabiha, nasaba yake, nasaba nzuri. La tatu, naam, hasabiha, mali yake. Na la nne ni nini? Diniha, dini yake. Lakini Mtume mambo haya baada ya kuwataja akatupa wasia, fadh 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 far fadh far, yani shikamana lidhati dini, kwa yule mwanamke mwenye dini, huyo ndo sifa hiyo, shikamana nayo. Taribati yadaka, mkono wako utakuwa umeshika kitu cha thamani. Sijui mnaelewa? Yale yote hapo nakubalika. Umemwona mwanamke akushtua roho usiku kucha hulali, kila ukiwa unamwaza kakuchanganya, umechanganyikiwa. Haya, uzuri upo, hatukatai. Uzuri upo, unakubalika. Na kama wewe hujajua, basi wewe hujapata bahati ya kuchanganywa na mwanamke. Kama ukisema uzuri hakuna, basi bahati yako mbaya, hujapata kuchanganywa ukachanganyikiwa. Maana kuna watu huchanganywa mpaka akitembea mtu anamuona mwanamke tu. Salamu alaykum, wa alaykum salam, vipi mbona hivyo? Ah, wife kanituma bana. Shekhe. Kila kitu wife kasema, wife kasema, wife kasema, wife kasema, wife kasema, wife kasema. Maskini anajisahau kabisa. Hatukatai. Na kadhalika vile vile mtu anaweza kuoa kwa sababu ya mambo ya biashara, mambo ya kuna mwanamke ana akili ya biashara, mwanamke ana hivi hivi kama tulivyosema. Lakini dini ndiyo kila kitu. Ukimuoa kwa uzuri wake, uzuri una expiry date. Baada ya muda mwanamke yule yule ambaye ulikuwa ukimwona mzuri, ana shepu nzuri, ule shepu yake unaona mzigo unakusumbua sasa. Akitaka kuinuka umuinue, akiumwa utafute watu wa kumbeba. Dhiki imekuwa kwako, ule ule ulikuwa ukiona uzuri sha expire. Yale macho uliokuwa na mazuri sasa unaona dhiki sasa, kwa sababu wakati umeshampiga kumbo. Ilikuwa wakati ule saa 6, sasa saa 12, mambo yamebadilika. Na yule ambaye kwamba ulimwoa kwa ajili ya kitu, kama hana dini, atatumia kile kile kitu chako kukupiga. Toka nda zako, una lolote, mwanamume suruali tu. Haya, mwanamume suruali, unatukanwa hivi hivi na huna la kufanya. Tumeelewana? Na mwenye hesabu kubwa ndo kabisa, kama si mimi ungejulikana we. Haya, Allahu akbar jamani. He, sasa kama nilikuwa sijulikana nilikuja kwa kwenu.
Au na maneno mabaya hao, akishakuchoka. Mwingine anasema hata sijui ulipokuja kuniposa nilikuwa kipofu mpaka nikakubali. Ala W ndroga wewe. La haula quwata. Ila I love you, love you, love you imekwisha yote, imekuwa sasa tena labda ulinroga. Tumeelewana eh? Kwa hiyo ndoa ni katika jambo kubwa sana. Sasa mtu unaposema kwamba mimi habari hizi za mtume usiniletee za kuoa, la, unatutia mashaka makubwa na tunakuonea huruma. Tunakuonea huruma kabisa. Man raghiba an sunnati falaysa minni, atakaye kwenda kinyume, atakayechukizwa, atakayekuwa hayupo katika mwendo wangu mimi, huyo si katika mimi. Maneno yako wazi kabisa. Wa an Amr ibn Auf radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala qala li Bilal ibn al-Harith yawman i'lam ya Bilal qala ma a'lam ya Rasulullah qala ma a'lam ya Rasulullah qala i'lam anna man ahya sunnatan min sunnati umitat ba'di kana lahu min al-ajri mithlu man amila biha min ghairi an yanqusa min ujurihim shay'a. Sasa hapa watu wafanye kazi hapa sasa. Hadithi hii wakishakuisikia hapa watu waifanyie kazi, kwa sababu ina incentive, inakushawishi ufanye jambo. Amru anasema siku moja Mtume Mwenyezi Mungu alisema kumwambia Bilal, lakini sio Bilal ibn Rabah, sio Bilal muadhini wa Mtume, huyu Bilal ibn al-Harith. Bilal ibn al-Harith alimwambia nini? Na huyu Bilal ibn al-Harith alikuwa mtu wa Madina, eh? Sio Bilal yule alikuwa Maka, eh? Huyu alikuwa mtu wa wapi? Madina. I'lam, Mtume alimwambia Bilal ibn al-Harith, i'lam ya Bilal, yani tambua ewe Bilal. Neno la tashwishi, yani kumwambia jua kuna jambo ulijue, tambua, elewa. Bilal akarudisha maneno kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, ma a'lamu ya Rasulullah, nitambue nini? Nijue kitu gani? Maana mambo yako mengi, lazima kuna kitu ambacho Mtume wa Mwenyezi Mungu akikusudia kwa Bilal, anamtanabahisha kitu kama hicho akijue. Qal, akasema Bilal, i'lam anna man ahya sunnatan, tambua Bilali kwamba yule ambaye kwamba mtu mwenye kuhuisha, Kiswahili safi hicho kuhuisha. Ingawa ninajua baadhi yetu watasema nini maana kuhuisha, mimi sijui. Abdul Karim, nini maana kuhuisha? Unajua hujui? Ndio niliyosema. Hawa watoto wa Generation Z vitu kama hivi hawavitambui kabisa. Kuhuisha ni kukileta kitu juu, kukifanya kije juu. Kama ni kwa Mwenyezi Mungu ni kufufua kitu ambacho kimekufa. Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama watu wote atawahuisha, atawapa uhai kwa lugha nyepesi. Lakini kwa binadamu hakuna mwenye kuweza kufufua mwenziwe. Ni sifa ya kitu kwa Kiingereza safi, to revive. To revive, kukileta kitu, kukifufua, ndo lugha nyepesi, kukifufua. Tambua Bilal ya kwamba man ahya sunnatan, angalia Mtume kaacha wazi kwa sunnatan nakira, yule mwenye kuisha mwenendo fulani umekufa, yeye anauhuisha.
Mwenendo gani basi? Sio mwenendo wote ule, kwa sababu mienendo iko mingi. Mienendo iko mingi duniani. Kuna mienendo ya makafiri, kuna mienendo ya maactors, kuna mienendo ya Waswahili, kuna yani njia, kuna suna, yani njia. Zamani watu wakivaa buga, basi mtu tena akasema kwamba nataka kuuisha buga na mimi kuanzia leo nivae watu waone. Usio kuuisha huko kuliko kusudiwa kitu kama hicho. Abdul Karim, tunarudi tena. Unajua maana buga? Buga unalijua? Pole sana. Slim fit unajua? Oho. Tambua Bilal kwamba mwenye kuhuisha, mwenye kufufua sunnatan, mwenendo, min sunnati, katika mwenendo yangu. Mtume sasa anaturudisha katika nini? Mwenendo wake. Umitat baadi, ambayo imekufa ama imeua, yani imetoweka baada yangu mimi. Kwa hiyo Mtume kwa maneno haya tunatambua kwamba alikuwa anayajua vizuri kwamba baada ya muda sunna zitapotea au zitakufa. Ndio maana akasema mwenye kuhuisha katika mwenendo wangu, kwa maana kwamba kinachohuishwa, kinachofufuliwa ni kile ambacho kimekufa, kimefifia, sasa ndio kinafufuliwa. Sawa eh? Kwa hiyo kitu ambacho kimefifia, akaja mtu akakifufua, akakidhihirisha, akakifundisha, akakifanya, akakitilia mkazo, lakini katika mwendo wa Mtume wa Mwenyezi Mungu. Akifanya hivyo mtu baada yangu, kana lahu min al-ajri, atakuwa na malipo mithlu, mfano man amila biha, mfano wa aliyetenda jambo lile, mfano wa aliyelitenda. Labda tupige mfano. Kwa mfano, mtu akaingia msikitini hapa akasema kwamba jamani nye, mbona hapa msikitini sioni, labda sijui tuseme kitu gani ambacho ni sunna na hapa msikitini hakifanyiki. Naam? Vipo. Labda ingekuwa hizi sutra hakuna sutra ile mbele ya kuweka sutra. Tunajua sutra eh? Mtu anaposwali kama ni peke yake kuna kuwa na sutra mbele yake anaweka. Ingekuwa vile hakuna, akasema kwamba hapa hakuna hivi na hivi ni sunna mtu kuweka, akaenda akachongesha vibao vitatu vinne vitano mpaka 10 akavileta, basi kila anaitumia anapata thawabu yeye. Huo ni mfano tu, na mifano iko mingi ya sunna Mtume wa Mwenyezi Mungu, mifano iko mingi. Au mtu akaraghibisha watu waswali rak'ataini kabla al-maghribi, akawaraghibisha watu mpaka wakaelewa, kwa sababu zamani, na si zamani sana, kama miaka 15 iliyopita takriban misikiti mingi sana hapa Dar es Salaam mpaka miaka 20 kiasi, ilikuwa pakiadhiniwa tu panakimiwa watu wanaswali, pakiadhiniwa watu wanaswali magharibi. Lakini sasa pale lazima pawe na kipindi ili mtu mwenye kutaka kuswali sunna kablia asali, na aliyefunga aftari, na mwenye kutaka kuomba dua aombe. Kile ni kipindi muhimu sana. Mtume akasema kwamba likulli adhanaini sala, baina kila adhana na iqama kuwe na kipindi ili kuna nini? Kuna sunna rakaateni pale watu wasali. Ingawa ipo baadhi ya misikiti mingine ambayo mpaka sasa hivi pakiadhiniwa panasaliwa. Sasa hiyo sio sunna. Mtu akiweza katika msikiti kama huu akenda akatoa darsa akawafahamisha watu vizuri, watu wakamuelewa, wakaanza muda huo sasa kufanya kitu kama sunna kama hiyo, naam, mtu kama huyo anakuwa anapata thawabu kwa kila anayefanya jambo kama lile. Tumeelewana eh? Au mtu akaja kutorakibisha hapa, akaja akatoa mawaidha, akazungumza habari ya kuoa wake wawili wawili, Akatoa mahadhara mzima, watu wakazungumza namna faida za mke wa pili, wa tatu na wanne, mpaka kila mmoja ikamjaa sawa sawa. Siku ya pili, ya tatu, ya nne, kila mmoja kwa mke wa pili. Babu kubwa inakuwa. Inakuwa nini? Babu kubwa. Na Mzee Suleiman anasemaje?
Kwa point ilikuwa sijapaelewa vizuri.
Man ahya sunnati, yule ambaye atahuisha suna yangu ambayo imekufa baada yangu, basi atapata thawabu za kile atakayetenda. Sasa akija mtu hapa akazungumza suna yoyote ambayo unaijua wewe au huijui, akaitilia mkazo, akaifahamisha vizuri, watu wakaifanya, kila atakayefanya anapata thawabu. Mimi nikataja ile suna ambayo wengi mnaipenda. Hapa pana nini? Ndio ninakwambia hivi, akawarahibisha watu mpaka waje hii suna hiyo akaitekeleza, basi kila atakayetekeleza huyu mtu ana thawabu. Hawezi kuelewa Mzee Suleiman kabisa, na wala hawezi kuelewa sababu halitaki hilo. Tena ujira huo Mtume anasema min ghairi an yankusa min ujurihim shay'an, pasina kupunguziwa chochote wale ambao wanatenda. Kwa sababu tumezoea sisi, mtu ukimpa deal akafanya kazi kisha ukamwambia na mimi nipe changu, basi inabidi upunguze katika ujira wako umpe yeye. Kwa mfano, mtu umempatia tenda ya kuleta seruni katika duka moja, basi akiuza pale milioni 2, mkupuo mmoja magunia 4 5 6, migunia 2, atakukatia 200,000, atabakia na ngapi yeye? 1,800,000. Yeye imempungukia. Lakini Mtume Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba atakayeihuisha sunna ya Mtume Mwenyezi Mungu, watu wakaitenda sunna ile, basi atapata thawabu za kila atakayetenda bila kupungukiwa kitu yeye. Zile thawabu zake ziko pale pale, na kila anayetenda anapata nini? Thawabu yeye. Nadhani mmenifahamu hapa. Asije mtu akadhania kwamba patapunguzwa kitu katika thawabu zake ili apewe yule aliyemfundisha. Hapungui kitu. Yaani wewe mtu akikufundisha kitu ukakifanya, yeye hapunguki kitu, anapata faida tu. Wazungu wanasema it's a win-win situation. It's a win-win situation. Yani aliyefundishwa ana win, aliyefundisha ana win. Wote wanapata. Mfano mzuri kwa wazee na walimu wa chuoni. Vijana wako wengi. Ukamchukua kijana kama ni mzee au kama ni mwalimu, ukamfundisha Suratul Fatiha. Kijana yule anaanza kuswali miaka 7 8, unamfundisha Al-Fatiha. Muda atakapoishi miaka yote yote anasali, thawabu anapata yeye na unapata thawabu. Yala. Na yule kijana pengine atakuja kwa ustadhi amsomeshe mwingine, naye vile vile atakayemsomesha wewe. Ndio maana tukasema it's a win-win situation. Wewe unapata thawabu tu. Na ndio maana hakuna amali iliyokuwa bora kuliko amali ya dawa, kusomesha. Na kusomesha zaidi ni kusomesha nini? Qur'ani. Mtume akasema kwamba khairukum, maneno ya Mtume hayaanguki chini, khairukum, mbora wenu, man taallama alqur'ana wa 'allama, alijifundisha Qur'an na akawafundisha wengine, huyo ndio mtu bora kuliko watu wote huyo. Kwa nini? Kwa sababu ya wazni huo, kila anayefundishwa thawabu unazipata. Kwa siku moja mtu husoma Al-Fatiha mara ngapi? Kila katika sala, katika kila rakaa Al-Fatiha anaisoma, mwalimu anapata fungu lake. Njoo upande mwingine sasa, mtu ambaye kwamba anamwezesha mwalimu, anampa labda nauli, anamraghibisha, labda kuna almuhimu kwamba anafanya nini, anamsaidia mwalimu, basi naam, ana fungu lake halina mfano wake. Man ahya sunnati, Mtume akasema mwenye kuhuisha mwenendo wangu baada ya kufariki na mwendo ule ukafutika, basi huyu anapata thawabu kwa kila atakayetenda, min ghairi an yankusa min ujurihim shay'an. Huu upande mmoja mzuri, upande huu Naam, huu upande mmoja huu.
Kwamba mtu akaja ustadhi hapa, jamani leo kuna mhadhara, akazungumza nini mada? Mada hapa ni ndoa zaidi ya moja. Mada yetu leo ndoa zaidi ya moja, na ni mada nzuri sana kwa sababu Mtume kaoa wake 9 mpaka 11. Saidina Abubakar alikuwa na hivyo, wasaidia mmoja, Saidina Umar, masahaba takriban karibu wote hakuna alikuwa na mke mmoja, hakuna. Akaja mtu akazungumza akatotolea na ushahidi hapa, alikuwa na wake wanne, alikuwa na kadha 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 kadha. Bwana unangoja nini mpaka leo bwana? Wewe bwana umepitwa na nini? Wewe unapungua. Akawarahibisha watu mpaka watu wakikawajaa kweli kweli. Basi kila anayekwenda kutekeleza sunna ile, yeye anafanya nini? Anapata fungu lake. Lakini narudia tena, wa bilaksi, opposite sasa, opposite. Mtume anasema waman ibtadaa bid'atan, na yule ambaye kwamba atazua uzushi, dalalatin, tena uzushi wa upotovu, la yardaha Allah, ambao Mwenyezi Mungu hauridhii, wa rasuluhu, na mtume wake haridhii, kana alaihi mithlu athami, atakuwa mfano wa madhambi, man amila biha, wa yule ambaye atayatenda, la yankusu dhalika min auzarihi min auzari nasi shay'an, hatapunguziwa chochote katika mizigo ya watu watakaofanya na pelekwa mwenyewe. Kwa mfano, watoto wawili wa Nabii Adam alayhi salam, Habil na nani? Qabil. Mmoja alimuua mwenziwe. Yule aliyeua wa kwanza kabisa duniani, kila nafsi anayeuawa fungu lake na linafanya nini? Linakwenda. Tuje katika mfano hali halisi, maisha yetu tunaoishi. Ukimrubuni mtoto wa watu ukalala naye ukamharibu, lugha ya stara na kila mtu anafahamu, ukamharibu mtoto yule, maanake ni kwamba umemfundisha mchezo ule. Wewe ndio wa kwanza kumfundisha mchezo ule. Wewe ndio wa kwanza kufungua mlango ambao ulikuwa umefungwa. Tambua kwa kila atakayekuja kutenda tendo lile, mtoto yule na atatenda naye, una fungu lako. Worry not my brother, usiwe na wasiwasi. You have got your package, you have got your areas that are coming to you, zinakujia tu taratibu. Si mnanielewa? Sijui pagumu hapo, manake naona kidogo kila mtu kichwa kimetikisika hivi. Ndo ukweli, unauma na mchungu ukweli, lakini ndo ukweli huo. Watoto wote unaona wa Kiislamu wanahangaika barabarani, wanafanya hivi, wanajiuza, wale wote kuna mtu siku ya kwanza aloharibu, kuna mtu aliyemuonesha mchezo ule. Na sio lazima zinaa tu, kuna mtu aliyemfundisha kuvuta sigara, kaanza mambo yale mpaka kaenda kavuta bangi mpaka na unga, anapita akianguka. Wewe ulianzisha jambo lile, una haki, una dhambi mpaka siku anakufa mtu yule. Vijana wanawafundisha kwenda kucheza nini? Kucheza ile nini? Betting. Na hiyo ndo baya zaidi. Na la kusikitisha, kuna Waislamu hasa ati ndo wanavyungwa na biashara. Yani subhanallah, yani mtu kakosa biashara zote za kufanya mpaka kaenda kafungua kituo cha kucheza betting. Na hii betting inaitwaje Kiswahili? Sasa Kiswahili jamani, mimi mbona kila siku sijui maana yake. Betting Kiswahili inaitwaje? Bashiri? Inaitwa kubashiri. Sio bahati nasibu. Almuhimu ni kwamba piteni kama mnaweza katika vituo hivi, mtakuta watoto wa Kiislamu wallahi wanasikitisha kweli kweli, wadogo, hela za skuli wanazopewa, wengine wanaiba nyumbani, wanazogaiwa, kila anachokipata mtu anakipeleka kule. Kwa hiyo umma unaangamia, iko sababu, sio bure. Na kila aliyesababisha, ndo hadithi tunasoma hiyo, kila aliyesababisha Atabeba mzigo wake. Mwenyezi Mungu asema kwamba likulli minhum maktasaba min al-ithmi, kila mmoja ana sehemu yake katika ubaya ule atabeba. Kwa hivyo mtu akijifanyia yeye kijogoo, maana jogoo mmoja anakuwa anapanda makoo wote wa chumba kizima. Sasa yeye akataka kujifanya kijogoo, kila mtoto watu anampata yeye, yeye ndo hodari, pengine kwa sababu ya pesa zake, pengine kwa sababu ya ujanja wake, pengine kwa sababu ya uhodari wake, basi ajitambue kuwa anajiwekea akiba. Anajiwekea nini? Akiba. Mtume anasema anapata dhambi, kana alaihi mithlu athami, anapata mfano wa madhambi, man amila biha, wa atakaitenda, la yankusu dhalika min auzari nnasi shay'a, hatapunguziwa chochote kama dhambi ya watu chochote, hatapunguziwa, yote atayabeba. Hadithi hii inatufundisha mambo mengi sana, wallahi alazim. Hadithi nzuri sana kwamba Muislamu ana nafasi ya kufanya jambo akafaidika mpaka anakufa, baada ya miaka anafaidika, atapata thawabu mpaka miaka mingi sana. Lakini vile vile Muislamu ana nafasi ya kupata dhambi za kuendelea. Si mnajua kuna sadakatun jaria, sadaka ya kuendelea. Mtu akichimba kisima hata akifa, madhali kisima kipo, mambo yanaendelea. Mtu akijenga msikiti kama hivi hata akifa, thawabu anapata. Lakini vile vile mtu akijenga guest house hata akifa, dhambi zinamwendea. Akijenga mtu guest house au hoteli, kila atakayekwenda pale akafanya uchafu wake, na yeye fungu lake linafanya nini? Linamwendea. Anaambiwa haya, share yako hiyo, share yako hiyo, share yako hiyo. Rawahu Tirmidhi wa Ibn Majah, hadithi imepokea Imam Tirmidhi wa Ibn Majah, kilahuma min tariqi Kathir ibn Abdullah ibn Amru ibn Auf ibn an abihi an jaddihi. Wa qala at-Tirmidhi hadithun hasan. Imam Tirmidhi anasema hadithi hii ni nzuri, lakini al-Imam al-Hafidh al-Mundhiri anasema bal Kathir ibn Abdullah, huyu bwana matrukun, huyu mtu ambaye kwamba maneno yake mengi katika hadithi ni mtu amekuachwa, wahin kama taqaddama, kama tulivyosema mwanzo, maneno yake mengi, hadithi zake nyingi zinaachwa huyo mtu. Walakinna lilhadithi shawahidu, lakini hadithi hii ina ushahidi mwingi kwa ni sahihi. Shawahidi, hadithi inaweza kuwa dhaifu, lakini yani mapo kama hii tunasema hadithi hii tumesema hivi, kuna mtu hapa anaitwa Kathiri ibn Abdullah. Huyu mtu huyu katika mapokezi ya hadithi matrukun, hadithi zake hazipokelewi, sawa, kwa sababu ya kuongea mambo ambayo hana hakika nayo. Lakini kuhusu hadithi hii sahihi, kwa sababu ina hadithi nyingine ambazo zinaitia nguvu ya usahihi wake. Umeelewana eh? Inshallah tusimamie hapa. Tuna dakika 10 za masuala, na suala liwe moja au mawili au matatu, yasizidi, na lazima liwe ndani ya mada ambayo tunazungumza kabla hatujaadhini na kukimu na kumaliza darasa yetu ya leo inshallah. Tusimamie.
Asalamu alaykum.
Salam.
Sasa huyu alotenda madhambi ambayo wenzie nyuma wakiyatenda anayabeba, akatubia, ama akitubia vipi? Ama akitubia bado yanaendelea?
Suala zuri sana. Suala zuri sana, kwa sababu hadithi kali sana. Hadithi kali sana. Kwa hiyo swala hili ni pahala pake. Naam, katika neema ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia Waislamu, alhamdulillah bil alamin, tumshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah bil alamin, na tumsalie mtume kwa sababu ndio sababu hii ni kupatikana toba.
Kupatikana nini? Toba. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea toba ambayo inafuta kila kitu. Toba inafuta nini? Kila kitu. Ni neema kubwa sana. Akitubu mtu toba ya kweli kweli, Mwenyezi Mungu anamsamehe, wala sitie shaka kabisa, kwa sababu mambo haya yako mengi yamejaa, na mtu anasema sasa, unajua mambo ya ujanani, inaambiwa mambo ya nini? Ya ujanani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaweza kumsamehe mtu, na sio kumsamehe tu, hayo mambo ya ujanani Mwenyezi Mungu anaweza kuyasamehe akitaka, na akageuze akawa ya uzeeni. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba zile dhambi zikawa thawabu. Faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, Mwenyezi Mungu anasema waliotubu kweli hawa ni watu ambao Mwenyezi Mungu anawabadilishia madhambi yao yanakuwa mema. Lakini toba ya kweli, kwa sababu tunao wazee wengi, mzee anakuambia kabisa, nyie leo mnafaidi nyinyi, sisi enzi zetu bana kulikuwa hakuna ukimwi, kulikuwa hakuna sijui nini, basi mtu unapiga tu unapiga. Sasa huyu hakutubu huyu. Unajua kuna kuacha na kuna kuachwa. Huyu maasi yamemuacha kwa sababu hana nguvu tena, hawezi kumsimamisha mwanamke akamtaka, atachekwa. Na huyo mwanamke akisimamisha hatotakiwa, kwa sababu tena nywele nyeupe, ndevu nyeupe, kila kitu, mgongo ushapinda. Kwa hivyo maasi yamemuacha, sio yeye kayaacha. Sijui mnaelewa sijui. Kwa hivyo anakuja msikitini kwa sababu tena ndo no way, no, hakuna njia nyingine, inabidi tena ndo arudi huku tu. Huyo sie yule aloacha maasi hali ya kuwa sahihun shahihun, ai qawiyu, ana nguvu zake, akisimama pahala hivi kifua kimekaa mbele hivi, mtu akipita na mwangalia mara mbili mwanamke huyo kayaacha maasi. Na kama ni pesa, pesa anazo za kutoa, ana wasta wake, hata kama ni mtu mzima, lakini bado yuko bulbul kabisa. Yule ambaye kwamba akipeleka posa anakubaliwa kwa sababu ya shakhsi yake, kwa sababu ya uwezo wake, kwa sababu ya siha yake, huyu maasi ndo kayaacha. Kwa hivyo mtu akileta toba ya kweli kweli, wala sitie shaka Mwenyezi Mungu anasamehe kabisa. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe makosa yote. Lakini toba ya kweli kweli hasa, taubatan nasuha. Na Mwenyezi Mungu kwa rehema zake katuumba, anatujua, anatuambia sasa, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi waumini tubuni kwa Mungu Mwenyezi Mungu toba ya majuto ya kukubalika kweli kweli. Sasa tubu hivyo, ukitubu basi khalas, habari imekwisha. Naam, kuna swali nyingine? Tuna dakika zetu 5 kabla hatukufunga. Naam Sheikh, liwe ndani ya mada eh?
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Labda kuna ndugu yangu au jamaa yangu wa karibu anzile jambo ambalo si zuri, ile ambayo ni ile tuliozungumza ndani ya darasa, nikataka labda kulifanya liondoke, kumfanyia jema zaidi ya lile, na nikalitekeleza kwa njia iliyo sahihi. Je, yeye kule aliko, kwa kuwa alitenda jambo ambalo sio zuri la kibida, nikamtengenezea jambo ambalo ni zuri, atafutiwa zile kama yale mambo aliyoanzisha kiuzushi, na mimi je, nitaendelea kupata tena kwa nimemfutia yale madhambi yale mambo?
Kwa mfano kama mtu labda aliacha guest house kwa mfano kama huo, au aliacha duka la pombe, sio? Na kesha kufa yule mtu.
Yani vitu ambavyo sasa nataka nami nimtengenezee walau vile vitu asiendelee kupata yale maasi.
Aha. Tayeb. Tumekufahamu. Mashaallah, shukran. Shukran. Swala zuri sana. Ikiwa mtu binadamu kateleza, alikuwa mjinga, akafanya jambo kwa sababu ya ujinga wake, mathalan akakodisha mtu, na haya Dar es Salaam yalikuwa hapo mengi haya, kamkodisha mtu duka ambalo kwamba mtu yule anauza pombe, yalikuwa kwa mengi haya Dar es Salaam.
Siku hizi afadhali kidogo, lakini tena anajua kabisa huyu mtu anafanya biashara ya pombe na kamkodisha. Kisa nini? Kampa pesa nyingi. Sasa yule mtu kafariki na mambo huko yanaendelea, atapata dhambi muda jambo lile litakalokuwepo. Sasa shekhe anauliza, ikiwa mimi nimezinduka kama hivi, nikaona bwana ndugu yangu huyu huko aliko anapata mzigo na muendea, turekebishe, hivi ndivyo inavyotakiwa. Mtume anasema nini? Man raa munkaran, atakayeona jambo ovu, falyughayyiruhu, kwanza nini? Biyadihi, kwa mkono wake. Kwa hivyo wewe kama ni nduguyo, na hivyo ndio unavyotakiwa kabisa, mchukulie kwamba ndugu yangu alikuwa jahili, anajuta huko aliko. Wajua mtu akifumba jicho tu anaona kila haki, lakini hawezi kusema tena. Kama angekwanza kusema, angesema baba vunja ile nyumba, mfukuzeni, angesema hivyo, lakini hawezi kusema tena. Mwenyezi Mungu anasema nini? Fabasaruka al-yawma hadid, kutoka roho mtu sasa kila kitu anakiona, haki anayejua, batili anayejua, lakini kusema hawezi tena. Sasa ikiwa pale kuna mtu mwenye fikra kama hiyo, busara, akaona hivi, atakuwa kamsaidia sana mtu kama yule. Litakalobakia ni yale yaliyotendeka baina yake na Mwenyezi Mungu, na kama akiwa hakuwahi kuleta toba tena, Mwenyezi Mungu mwenyewe ana khiari yake. Mwenyezi Mungu haingiliwi na khiari yake, ila yale kuanzia pale yatakoma, na wewe utapata ujira wa kumsaidia nduguyo. Na hii ni amri ya Mtume Mwenyezi Mungu, unsur akhaka dhaliman au madhluma. Katika hadithi imekuja, msaidie ndugu, mnusuru. Ukifanya hivyo ndio utafanya nini? Umemnusuru. Wallahu a'lam. Inshallah tusimamie hapa. Tunakushukuru nyote kwa kuhudhuria katika darasa hii endelevu. Insha Allah tutaendelea katika wiki ijayo ya kueleza.